Na ndugu zangu hapa tumesema kujiandikisha ni uwe mkazi wa eneo husika, lakini kitu cha pili pia uwe na miaka 18, si ndivyo? Unaenda kujiandikisha, lakini pia kwenye kujiandikisha pale hatutaki sisi uwe na kadi ya mpiga kura, si ndio? Tunataka wewe sura yako na makazi yako ndio kitambulisho chako wewe, kwa sababu ukifika pale kwa anayeandikisha anakuuliza wewe ni nani, ni mkazi wa wapi. Akiona kama kuna utashi yeye anahangaika kama huyu kama sio wa kwetu, kuna wakala yuko pale. Wakala si yuko wakala pale.
Mm.
Wakala anauliza bana, oje wale wakupokaje? Sawa. Lakini kama bado wakala naye ana changamoto ndio anakuambia basi una namba ya NIDA?
Mhm.
Sicho unaulizwa.
Mm.
Kama namba ya NIDA unayo, ambia tutajie namba ya NIDA, ndio anaangalia sasa kwenye simu.
Mm.
Lakini hiyo sio sana.
Mm.
Shida sura yako na makazi yako na umri wako.
Mm. Mm.
Ukijiandikisha pale haijalishi uwe na kitambulisho cha mpiga kura, sisi hatutaki kitambulisho cha mpiga kura. Sisi tunataka uwe na sura yako, miaka 18 na mkazi. Imeisha.
Mm.
Kwa watu ambao wanapotosha kwa jamii, sasa mpaka una vikadi vya mpiga kura, Mambo yote mma.
Haya.
Fika japo hivi.
Haya.
Kwa tuwe mabalozi kwa watu wengine.
Tumeelewa. Haya.
Mma kiende kiara, kiende kiara, kiende kiara, kiende.
Ndaleni.
Zungumza swala la uraia eh? Huku si tuko mpakani. Kuna watu wanatoka Malawi wanakuja. Kama mtakuwa mnamjua mtu yote kwamba huyu sio Mtanzania, ni mtu wa Malawi, haruhusiwi kwenda kujiandikisha pale. Kwa hiyo mnatoa taarifa kwamba huyu sio wa kwetu, anaweza kawaharibia akawachagulia mwenyekiti ambao nyinyi mlikuwa hamumhitaji. Kwa hilo nao muwe makini sana nalo.